Wananchi wa kata ya Nafcon wilayani Monduli mkoani Arusha wameishukuru serikali kupitia mpango wa EP4R uliofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kukamilisha mradi wa maji uliogharimu shilingi milioni 361 na kuondolea kero ya kutumia maji machafu na kutembea umbali mrefu zaidi ya saa 12 kufuata maji. Wataalamu kutoka Wizara ya Maji, Afya na Elimu wakikagua miradi hiyo ya maji inayotekelezwa na Wakala wa Maji Vijijini RUWASA wameridhishwa na utekelezaji wake, ambapo wamekiri kuwa kuna maeneo bado maji hayajafika, hivyo wamechukua changamoto hiyo na wataifanyia kazi.
Lesneti Ndaskoi Lukumai leni ni mwenyekiti wa chombo cha utumia maji NAFCO. Si nitaongea mengi, wenzangu wameongea mengi sana, lakini na furaha sana kubwa ni shukurani tu. Nipende kuwashukuru sana Benki ya Dunia, nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano anayeongozwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mliona maji ambayo tulikuwa tunatumia, hatusemi kwa mdomo, tunaangalia kwa vitendo. Tunawashukuru sana, mmekuja kutukomboa kwa kutupa maji salama na safi. Sasa tunafurahi. Wakina mama walikuwa wanateseka mi kilomita 12 wanakwenda masaa 12, leo wanakwenda lisai moja tu, anakuja nyumbani, anakuta watoto wake, ananifulia na mio nguo. Mnaona nimeng'ara jamani? NAFCO! NAFCO! Niseme kusema asante sana kwa kweli, lakini bado hatujakidhi mahitaji ya maji. Bado tunahitaji sana. Haya ni yamesemwa tu. Kuna vitongoji yako mbali sana, bado haijafika. Wanahitaji wafikishwe na wao. Kwa hiyo ingependeza kama tungeongezwa kisima kingine tena. Nadhani tulikuwa tume kidhi maji sana.
Meneja wa Wakala wa Maji Safi Vijijini RUWASA mkoani Arusha, Mhandisi Joseph Makaidi, amesema vijiji 51 vimesalia kupata huduma rasmi ya maji katika mkoa wa Arusha, na hapa anaeleza kuhusiana na mpango huo.
Tuna vijiji 51 bado havina huduma rasmi. Na kati ya wilaya ambazo zina vijiji vingi ambavyo havina huduma rasmi ya maji ni Monduli. Monduli peke yake kuna vijiji 19. Sasa hivi tuna mradi wa kutoa maji mjini kutokana na tatizo la kupatikana vyanzo vya maji ndani ya wilaya husika. Tunatoa maji mjini kwa sababu mjini tumefanya mradi mkubwa wa bilioni 520. Maji hayo yanatoka Kilimanjaro. Hayo maji tunavuta kutoka mjini tunapeleka mpaka kijiji cha Nanja. Na huku katikati tutakuwa na vijiji 13 kati ya vile vijiji 19. Hiyo ni programu ya kwanza, lakini tuna vijiji vitano vitano vya majimbo kupitia programu ya uchimbaji wa maji, ambapo tumeona sehemu ya hela ilikuwa ya usimamizi itumike kwa ajili ya kuchimba visima kama nilivyo present pale.
Tulikuwa na mission kati ya serikali ya Tanzania na World Bank, tunaita Implementation Supervision Mission, na tunaifanya hii mara mbili kwa mwaka, na lengo kubwa ni kuangalia utekelezaji wa mradi, lakini pia kuongea na wanufaika jinsi ambavyo mradi wanaipokea, lakini kuangalia ubora wa miradi iliyojengwa. Programu hii ina sekta tatu: inajenga miradi ya maji, lakini kuanzisha pia vyombo vya watumiaji, lakini pia tunajenga miundombinu ya vyoo na maji kwenye vituo vya afya, lakini pia tunajenga miundombinu ya maji na vyoo kwenye shule za msingi. Kwa hiyo kwa mission hii tulikuwa tunatembelea mikoa mitatu. Tulianzia mkoa wa Tanga, tukaja mkoa wa Kilimanjaro na sasa tunamalizia mkoa wa Arusha. Na tumeona kwa ujumla kazi zilizofanyika kwa kweli zinavutia. Tumeona mwitikio mkubwa na furaha ya watumiaji, ikiwemo viongozi wa wilaya na mikoa sehemu ambazo tumepita, na wanapokea miradi hii kwa hamu sana. Lakini pia lazima tukubali kwamba bado matatizo ni makubwa. Kwenye upande wa maji tuna program, kuna dalili zote kwamba itasababisha tufikie 85% vijijini, kwa sababu miradi mingi imekamilika na mingine kufikia mwezi Disemba itakuwa imekamilika. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri sana. Lakini pia kwa sababu programu inaangalia uendelevu wa miradi, tumeanzisha vyombo vya usimamizi wa miradi. Vyombo ni imara, vinafanya vizuri na kwa kweli ni sehemu muhimu sana ya uendelevu wa miradi yetu. Lakini kwenye mikoa hii ya kaskazini Kuna matatizo ya milima kama vyanzo vingi viko maeneo ambayo kidogo hayafikiki kwa urahisi, hasa wakati wa mvua. Kwa hiyo tumeona bei za vifaa vinakuwa ni ngumu kufika kwenye sehemu za ujenzi, lakini inasababisha bei zinaongezeka. Kwa hiyo kwa kweli ni moja ya changamoto ambazo tumeziona na nafikiri tunajipanga sasa tunafanyaje.